Siku zilizopita hapo nyuma nilienda mnadani kwenda kununua mifugo. Nilienda kununua kama mbuzi watatu na ng'ombe mmoja, lakini sasa nilipomaliza kununua nikataka sasa niende kuchukua nanili kibali pale, nikakuta maana mimi mara ya mwisho kwenda kununua ng'ombe au niliagiza kwa zile miaka za nyuma kabisa nyuma, nilikuta ushuru ni shilingi 2,000 kwa ng'ombe. Lakini sasa mimi nimejitafutia nikasema kwamba mimi niende nikanunua mifugo. Kufika pale mnadani nikanunua ng'ombe, sina lolote lile, sielewi. Mimi nilikuwa nimekariri kwamba ni shilingi 2,000. Nilipofika pale mnadani, niliponunua yule ng'ombe, nilipofika pale kuchukua kibali, nikaambiwa kwamba ng'ombe mmoja ni shilingi 6,500. Kibali unaandikisha unaenda. Mbuzi mmoja ni shilingi 2,000. Mpaka nilikopa hela, nilikuwa nimemaliza hela, nilikuwa nafikiri kwamba labda ni ile shilingi 500 kwa mbuzi, alafu yule ng'ombe ni shilingi 2,000. Sasa Mheshimiwa Mbunge, naomba ukatuwakilisha huko bungeni, utuombee tushushiwe ushuru, tunateseka kabisa. Mimi hapa najitafutia kwa kutumia nguvu nyingi, tena nikienda kule naenda kukatwa kabisa hela ambayo kwanza mimi sielewi inatumikaje. Sawa, najua kwamba matumizi ya ushuru ni kuinua nchi yetu hapo na sasa tunaomba Mheshimiwa Mbunge tukapunguziwe sasa na sisi kule ushuru.
Kijana wangu nikupongeze sana uliyeenda kununua ng'ombe, simama. Na nikuahidi nafuatilia minada yote iliyopo katika jimbo la Ushetu, magulio na minada yote, kujua hali halisi ya utozaji wa ushuru kwa wananchi wangu, ili uwe rafiki. Hilo brother, siendi nalo bungeni, hili nashughulika nalo mimi na halmashauri na mkurugenzi wangu wa halmashauri, ili iwe rafiki kwa wananchi wetu wa jimbo la Ushetu, isiwe adhabu kwa wananchi wa Ushetu. Tunakusanya mapato, lakini tusiwaumize wananchi sana. Na ninajua hata wakusanya ushuru wanakuja mpaka wanawafungia vibanda vyenu. Akina mama ntilie wanafungiwa wakiwa na chakula ndani. Akina mama ntilie wanafungiwa wakiwa na nyanya zao sokoni. Nimefuatilia juzi, akina mama wameenda wana nyanya zao kijiweni, amefika mtoza ushuru anayeajiriwa, tunamlipa mshahara. Hatukatai kukusanya mapato, tunahitaji mapato kwenye halmashauri, tunahitaji tupate fedha nyingi, tulete maji, tujenge mabarabara, lakini unakusanya vipi zile fedha? Mama ntilie mwenye nyanya unamfungia, unaondoka, siku ya kwanza hujarudi, siku ya pili, ya tatu. Mama ntilie mwenye hoteli yake amepika kuku, amemhangaikia kumpata, ameweka nyama zake za mbuzi, unafunga, unaviingiza ndani, unamfungia, kesho haurudi, kesho kutwa, siku tatu tayari vimeshaharibika, unamrudisha nyuma, unamdidimiza. Amechukua mkopo wa halmashauri 10% ambao tunaitoa, halafu ameenda kununua nyanya, ameenda kuzihemea tena mbali, ameenda kutafuta kuku porini, amekuja kufanya kakijiwe kake pale, amepika vizuri, anasubiri wateja, unafika na gari lako, unamrudishia, unafunga mlango. Analipa lini mkopo? Analipaje mkopo? Mimi najua mkusanya ushuru mzuri ni yule anayetembelea wananchi kuwapa elimu namna nzuri ya kulipa, namna nzuri ya kufanya biashara na namna nzuri atakapokuja kurejesha mkopo, sio kumfungia. Katika jimbo la Ushetu hili sikubali nalo, na jana nimemwambia mkurugenzi, waliofungia wafanyabiashara nyanya zikaoza, chakula zikaharibika, wawajibike wao wenyewe na kuwalipa faini.